Afrika Mashariki popote pale ulipo, karibu kwenye DADAZ Jikoni, ikiwa ni Jumatano tulivu mwanana, na DADAZ Jikoni yetu leo tunakwenda kuangazia upishi wa chai ya Kihindi. Jamani, kuna viungo hapa, naendelea kusisitiza wale wenye product zenu za viungo mbalimbali, viungo vya chakula, viungo vya chai, lakini pale wale ambao mnauza majiko huko, hapa ndo jikoni, hapa ndo DADAZ Jikoni. Karibuni sana kwa ajili ya kutangaza nasi. Wale ambao mna mavyombo mazuri mazuri, mnauza ma hotpot, mnauza majiko ya aina mbalimbali, karibuni. Hii ndio sehemu husika DADAZ Jikoni kuja kutangaza biashara zenu hapa, kwa sababu tunaipeleka biashara yako ama bidhaa yako to the next level, kwa mujibu wa kama unavyopenda kuzungumza dadangu Boke, I miss you. DADAZ Jikoni, kama nilivyokuambia, upishi wa chai ya Kihindi. Tuungane na mpishi wetu hapa leo, anakuja kutuonyesha mapishi ya chai.
Habari, kwa majina naitwa Farida Omari, ni mpishi wa Dr. Fatema Juma. Leo naletea pishi wetu wa chai ya Kihindi. Hapa kuna iliki, kuna majani chai, kuna sukari, kuna maziwa yetu ya maji. Karibuni. Tunaanza kuweka iliki, tunaweka na maziwa. Mwishoni tunaweka maziwa pia, nayo pia inatakiwa yaive yachemke. Kwa tunapunguza jiko kidogo, tunafunika. Pia nayo inatakiwa yachemke hivi.
Jamani, chai ya Kihindi imekamilika, yani kwa macho tu inaita, inavutia, chai adhimu kabisa. Kwa nini imeitwa chai ya Kihindi?
Kutokana na majani ya chai asili yake India. Ndio maana imeitwa chai ya Kihindi.
Shogangu, umejifundisha wapi chai ya Kihindi wakati wewe mzala mwenzangu wewe kabila gani? Mtu wapi?
Ni mtu wa Tabora.
Ai, hayo Tabora na chai ya Kihindi wapi na wapi? Umejifundisha?
Nimejifunza.
Ai, sawa, wacha nionje. Sitaki kujua mengi. Mengine ni mapazia. Oh, pia kaungua hapa. Bismillah. Wacha we.